Habari gani na nikukaribisha katika Racing Show. Ni wakati mwingine kabisa kabisa tunakutana tena katika kipindi hiki mkipendacho, kipindi kinachozungumzia masuala ya mchezo wa mbio za magari. Tumeweza kuangalia mashindano yale ya ARC, lakini vile vile juma lililopita tumekuja kuangalia mashindano ya WRC. Tuko tunajaribu kujadili na kuangalia katika event tatu ambazo zimemalizika kuelekea katika eventi za mwisho mwisho. Maana sasa hivi tunazo kwenye WRC zimebakia event tatu. Kuna Wales, kuna Australia, lakini nyingine iko ya Spain. Nafikiri nitakuja kukuambia mgeni wangu baadaye anaitwa nani. Lakini vile vile kile kipindi tumekuja kuzungumza mambo mengi tu kuhusiana na mchezo wa mbio za magari. Leo hii nipo na Moses Matovu, mmoja wa navigator, naweza kusema kati ya manavigator bora ambao wapo katika Afrika Mashariki na Kati, yani kwenye ukanda wetu, basi jina la Moses Matovu huwezi kuliacha kulitaja. Amekwisha cheza na madereva wazuri wengi, wale top drivers wengi pale Uganda. Yeye ni mwenyeji na mkazi na raia wa nchini Uganda au ana raia wa nchi mbili. Moses vipi? Niko na Moses hapa. Yeye ni Mganda, atatuambia keria yake ya mchezo huu wa mbio za magari ilianziaje kule Uganda mpaka akafika Tanzania, mambo yanakwendaje kwa kina, kwa urefu zaidi tutakuja kuzungumza naye. Atatuambia pia ana vitu vingi tu apart ya ku navigate, lakini vile ni mmoja kati ya watu ambao technical kwenye magari ya mashindano haya kiufundi anajua namna hizi gari zinatakiwa zifanywe settings za namna gani, lakini vile vile namna ya kuweza kutengeneza njia za mashindano ni mtaalam vile vile. Vilabu vingi vinamtumia katika kuhakikisha anafanikisha mchezo mbio za magari. Hii yote unaipata katika Racing Show, na mimi naitwa Captain Mike Malue kwa niaba ya wenzangu wote ambao tutakuwa hapa na kusihi uendelee kuwa nasi hapa. Tunapata mapumziko mafupi alafu tutarejea kwa ajili ya kuanza moja kwa moja na mazungumzo yetu na Moses Matovu.
Naitwa Jamil Khan, Sierra Zulu Rally Team Majipoa, bingwa wa Tanzania 2016. Naangalia Racing Show na Captain Mike Malue, Azam TV.
Naam, tumerejea tena katika Racing Show na moja kwa moja tunaanza mazungumzo na Moses Matovu. Moses, kwanza nikukaribishe katika Racing Show, na leo moja kwa moja unazungumza na wadau wa mchezo huu. Walikuwa wanakuona siku moja moja kwenye mashindano, kwenye training mbalimbali na nini. Leo tunapiga story hapa na wengi wanataka kujua Moses Matovu ilikuwaje kuwaje, alianzia wapi, mbona jamaa anajua vitu vingi sana, kitu gani? Yani wewe unajua vitu vingi, yani kiukweli unajua vitu vingi. Labda tuambie Moses Matovu tunayemjua huyu ni Moses wa aina gani?
Asante sana. Nimeshiriki kwenye mashindano tangu na miaka 4 na nusu.
Miaka 4 na nusu.
Miaka 4 na nusu. Babangu alikuwa driver wa magari ya mashindano. Alikuwa bingwa wa mashindano Uganda. Alafu navigator wake alikuwa marehemu anaitwa Paddy Blick, ambaye ni babake mkubwa Arthur Blick Jr.
Okay.
Alikuwa navigator wa baba, alikuwa bingwa wa pikipiki. Kwa hiyo nilivyokuwa na miaka 4 na nusu, baba ameninunulia pikipiki ya kwanza ya mashindano. Afu Paddy Blick akanifundisha kuendesha pikipiki na nikashiriki mwaka 79, nilikuwa na miaka 4 na nusu, nimeshindwa kumaliza kwa sababu ya vita, lakini baada ya hapo karudia tena 81 na nikashinda ubingwa wa Uganda kwenye kwenye pikipiki kwa watoto.
pikipiki,
Then toka hapo nika upgrade nikacheza East Africa Championship mpaka Afrika na kote nimeweza kufaulu.
Kwa ulianzia career yako kwenye pikipiki?
Ndio.
Kumbe jamaa tairi moja nini unapiga fresh yani, au saizi unaogopa?
Naogopa zamani mzee sasa hivi. Baada ya hapo babangu amefariki wakati niko naingia university, kwa hiyo sikuweza kuendelea sababu nilikuwa na choice aidha niendeleze career yangu ya mashindano au niendeleze career ya wadogo zangu kishule. Kwa hiyo Nikapumzika. Nilivyorudi ndio nikaanza tena, nikawa marshal kwenye time control. Nimeanzia chini kabisa, nikaendelea nikawa chief marshal, yes, nimetrain kwenye mambo ya safety ya rally na nini, mpaka nimefikia kipindi nikawa COC wa rally. Na wakati huo pamoja na hiyo nikawa na alikuwepo bingwa wa mashindano Uganda Navigator, alikuwa anaitwa Haji Abed Musa marehemu. Amenishika mkono na mimi nimemgandia, akanifundisha mengi. Nikaanza kufanya mazoezi. Nimefanya mazoezi miaka 2 kabla ya kurudi tena kwenye gari ya mashindano, kwa sababu nilitaka niwe perfect. Nimejifunza kuhesabu time, na wakati huo nasoma shule, ni engineer wa IT, kwa hiyo nimeweza kufanikiwa kusoma mambo mengi sana kwenye kompyuta za magari na kompyuta za rally and so on. Baada ya hapo nilivyofika miaka 2 ilikuwa ndio nianze kunavigate. Yule mzee aliyenitrain marehemu Abed Musa alikuwa na retire, mimi ndio nilikuwa niwe
Yeye alikuwa ni navigator, kwa hiyo ulikuwa uende ukachukua nafasi yake kwenye hiyo gari alikuwa ana navigate.
alikuwa navigator. Aha. Ndio, lakini ikatokea kwamba rafiki yake dereva, best friend wake, naye walikuwa wanashindana wote vibaya mno, lakini walikuwa marafiki. Alikuwa anaitwa Moses Lumala. Akaomba, kwa sababu yeye na navigator wake walikuwa hawaelewani, akaomba mimi ndio niwe navigator wake. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza kukaa kwenye gari ya mashindano, nimefanya mazoezi kwenye Sprint na Mitsubishi Galant, Subaru Legacy na nini na, lakini mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye rally nilikuwa kwenye gari namba 1 barabarani, navigator wa bingwa wa mwaka jana
Kwa hiyo umeanza kucheza rally yako kwanza na top driver.
na top driver, na nilikuwa navigator wake. Gari ya first car on the road ilikuwa Toyota Celica GT4 X Juha Kankkunen mwaka 97 98, ndio nimerudi sasa full action.
Mwaka gani?
Na hiyo rally tumeipoteza kwa sekunde 8. Ilikuwa ndio rally ya kwanza kwa Uganda yani kuwa na margin gap ndogo sana. Siku hizi ni kawaida, na tulipoteza huo muda, tuliupoteza ndani ya service. Lakini ninachokumbuka yani the most memorable thing ni kwamba nilifanya kosa moja kwenye section, kwenye rally. Nilikuwa nimeshakuwa confident. Tumefanya section ya kwanza, tumeshinda, ya pili, ya tatu. Sasa section ya nne tunaendesha kando kando na mto Nile, Jinja, Uganda, upande wa Jinja. Na tulikuwa tuna zile gari zilikuwa zina engine kubwa sana, gearbox na speed na zidi 220, kwa na kama 238. Nikachelewa kusoma kona, kwa sababu kona moja tumetoka, nimeenjoy, ya pili nikachelewa. Ametoka gia namba 6 akaingiza mpaka gia namba 2, yani kwa mara moja pap. Yaliyotokea huko Mungu tu ndiye alijua, sababu no, zile gari zilikuwa zinaweza, zilikuwa zina uwezo huo.
Hapo kuna kitu kilibaki kweli? Zilikuwa zinaweza
Alibreak sana, akabadilisha gia, tukatoka barabarani. Bahati nzuri tukarudi. Aliniambia kitu kimoja tu, aliniambia umeona, usirudie. And that was it. Toka kipindi hicho nikawa I'm a perfectionist. Nikikaa kwenye gari siangalii tena driver anavyoendesha, yani na focus kwenye kazi, kwenye reading zangu, kwa sababu kilikuwa kifo. So baada ya hapo ndio career yangu ikaendelea, na huyo jamaa tumepinduka sana, kwa sababu alikuwa naye alikuwa mtundu sana. Tumeendesha hizo Toyota Celica, tumeendesha Toyota Celica 185 4, 165 2, zote ex factories za Safari Rally spec. Then mambo ya sponsorship yakapungua, sababu tulikuwa tunapata sponsor karibia dola 100,000 kila mwaka.
kutoka kwa watu taasisi tofauti.
Yeah, sponsor wetu mkubwa alikuwa Caltex Oil. So Caltex Oil walitoka Uganda wakati waliwauzia nafikiri Total.
So sponsorship ikapungua. Na wengine walikuwepo wanaotusponsor, lakini yeye ndio alikuwa mkubwa. So tukamaliza, na wakati huo mimi nilikuwa nimeanza kufocus kwenye kutengeneza barabara kimataifa. Na katikati hapo tulikuwa Uganda, waliokuwa wanaandaa mashindano, chama cha mashindano, tulijitenga kutokana na sera za, ilikuwa kampuni binafsi na nini. Kwa hiyo tukaunda chama kipya ambapo mimi ndio nilikuwa mmoja katika waanzishi, na kazi yangu ilikuwa kuandika sheria za mashindano. Nikaanzia hapo. Sasa sheria hizo nilizoziandika, technical control unaingia hivi na nini, of course nimejifunza kutoka internationally, lakini hizo sheria.
Ulipata nafasi ya kwenda kusoma huko au ulikuwa online tu unaingia na kusoma hizo?
No, enzi hizo kulikuwa hamna online in the 90s and early 2000. Nafasi niliyoipata sana kujifunza wakati huo, miaka hiyo, kumbuka kulikuwa kuna Safari Rally Kenya, nilikuwa naenda sana, na kwa sababu nilikuwa na navigate kwenye gari Toyota, ilitokea bahati Toyota walikuwa wakija Afrika wanakaa mwezi mzima, Subaru nani. Kwa hiyo ilitokea bahati alikuwa navigator wake Ian Duncan aliumia kwenye rally nyingine. Kwa hiyo wakamtafuta navigator ambaye anajua magari Toyota. Kwa hiyo wakaniomba, sababu mimi ndio nilikuwepo karibu, nikaenda na kumbe walikuwa na test, it was a secret project 1998 99, walikuwa na test Corolla WRC. Kwa hiyo mwezi mzima nikawa na navigate Corolla WRC. Kila siku tulikuwa tunaendesha kilomita 300, 400.
Ulikuwa na navigate nani?
Ian Duncan.
Ian Duncan sasa.
Ian Duncan was the main test driver. Wakati mwingine alikuwa anakuja Carlos Sainz na Didi Auriol.
Okay.
Lakini Auriol alikuwa na notes zake za Kifaransa na za Sainz za Kispanish.
Kispanish.
Kwa hiyo nilikuwa siwezi, lakini kwa Duncan,
Kwa hiyo Duncan ulikuwa unapiga naye vizuri.
kwa hiyo mwezi mzima nilijifunza mengi na nikajuana na watu wengi. Mwaka uliofuata nikamgandia Nicky Grist, alikuwa navigator wake marehemu Colin McRae. Ilitokea bahati tu, tulikuwa tuko reki, walikuwa wanaendesha Subaru Forester wakaibomoa gearbox, na mimi nilikuwa na Subaru Forester, kwa hiyo nikawazima gearbox yangu. So
Ukaanza urafiki ukaanzia pale.
kwa hiyo nikajifunza pia upande huko mpaka nikafika kwenye rally administration.
Subaru.
Baada ya kujifunza hizo sheria, kwa sababu ilikuwa enzi hizo mpaka leo vitabu vinauzwa kutoka FIA, kwa unalipa kama enzi hizo ilikuwa kama Deutschmark 2000, sasa hivi ni kama dola 400 500. Nilikuwa nanunua, nataka tu kujifunza.
Kujifunza.
So sheria ambazo niliunda zikawa zinatumika not only in Uganda lakini sehemu nyingine, sio zote lakini baadhi ya. So ikanisaidia unajua wakati pia unafundisha na wewe unajifunza pia. Then after that nikawa na focus kwenye rally, sio sana kwenye kukaa ndani ya rally car lakini pia nje. Nikawa katika, mimi ndio nilikuwa wa kwanza Uganda kwenda kuwa jaji mkuu kwenye mashindano, steward wa FIA kutoka nje ya nchi, na kwa Afrika nilikuwa mweusi wa kwanza kufanya kazi hiyo. Enzi hizo ilikuwa kitu cha maana sana kwa sababu watu walikuwa wanaona kijana unawezaje na nini.
Una nguvu zako alafu yani unapata opportunity namna hiyo.
Yeah, lakini ilinisaidia kwa sababu yani ninaweza nikasema kitu ambacho nimepata zaidi kwenye motorsport ni familia. Sababu nikienda Zambia kwa Muna Singh nyumbani wala sina haja ya kupiga hodi. Kenya kina Abdul Sidi ni ndugu wote, Abdul, Asgar, Anwar na watu wengi, Baldev Chaga, Boldi tumeanza umri wetu ni sawa, kwa hiyo tunajuana tu, tumekuwa wote kwenye mashindano, kwenye mchezo. Madagascar kina Adrian Jaffe, South Africa Richard Leake, Mark Cronje, yani watu mbalimbali. So baada ya kufocus kwenye administration na mimi nikamtrain, nilivyoanza kujifunza kufundisha, kwa sababu na mimi nikamtrain, alikuwa rafiki yangu anaitwa Cedric Buzabo, akawa anachukua nafasi yangu mimi. Nilikuwa nakaa kwenye gari.
Na Cedric sasa hivi amekuwa bingwa wa Uganda zaidi ya mara 4 katika Navigator. So ndio nikaanza kutoka kwa sababu nafasi zilikuwepo. Nimekuwa deputy COC wa WRC Safari Rally, nikaanza kuwa COC wa Uganda. Ya mwanzo sikufanya vizuri kwa sababu nilikuwa najifunza, nikaenda Kenya. Lakini ambao nimewahi kucheza nao ni Moses Lumala ambaye nimecheza naye kwa miaka mingi na nimejifunza mengi kutoka kwake. Emmanuel Kato ambaye pia naye mara miaka mingi mpaka ARC. Desh Kananura wa juzi mwaka huu amepumzika kidogo, biashara na afya. Nafikiri ndio current sasa hivi mpaka sasa hivi.
Desh ambaye ndo mpaka sasa hivi ni current ambayo yeah, mko naye.
Sababu kama hii miaka miwili mitatu nilikuwa yani mimi nakaa ndani ya rally kila baada ya wiki mbili. Kwa hiyo huku Tanzania, Kenya, Uganda na navigate kimataifa.
Uganda.
Nimebahatika kupata hiyo nafasi. So Desh naye au ndio
Umecheza nao zaidi kwa pale Uganda.
zaidi kwa ndio. Kwa hiyo kuna sheria ambazo ziko specific kwa Afrika. Ulaya tunapewa sheria, lakini kuna nyingine haziwezi zikatumika.
Haziwezi mnazilocalize sasa.
Kwa mfano tunazilocalize. Kwa hiyo na the foundation tulianza sisi, lakini sasa hivi wako watu wengi pia wanatengeneza na wanazielewa hata wengine kuliko hata mimi. Kwa mfano kama hapa kuna huyu COC wa juzi wa ARC Tanzania, Guvi Bara.
Guvi.
Guvi sasa hivi ni world class, ameshiba.
Ameshiba, ameshashiba.
Sio international, ni world class. Hata ukimpa WRC anaweza.
Anaweza kusimamia.
Ndio.
Bana, niko na Moses Matovu hapa. Jamaa ana mastori mengi matamu. Tumekuwa tumepiga story alivyoanza, alichofanya kile, mambo mengi aliyofanya pale Uganda, na sasa anataka kuvuka mpaka sasa anakuja Tanzania. Tukipata mapumziko mafupi, tukirejea anatuambia sasa ilikuwaje akafika Tanzania.
Mimi naitwa Sani toka Bedi Rally Team and unaangalia Racing Show on Azam TV.
Tumerejea tena hapa sasa, bado tunaendelea na Moses Matovu, tunapiga mastori kuhusiana na career yake, mafanikio yake, matatizo, furaha katika mchezo wa mbio za magari. Hii ni moja la somo, na endelea kutusikiliza kwa makini ili uweze kujua nini ambacho amefanikiwa mpaka mwisho. Na unajua mwisho wake unakuwa mpaka siku ambayo yeye amesema mimi sitaki rally, au siku Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua, ndio anakuwa mwisho. Kwa hiyo hata kitabu unapokuwa unakiandika mara nyingi kinakuwa kina mwisho. Mwisho wake ni pale ambapo huyo mtu hayupo tena. Ukaamua kuja Tanzania.
Kwanza nimekuja holiday 2000, 2001. Nilikuwa nimetoka Safari Rally, niliandaa, nilikuwa deputy COC, nimekaa miezi mitatu Kenya, nimechoka, nimekuja hapa kwa sababu mimi ni nusu Mtanzania.
Safari Rally ilikuwa ni ya WRC au Safari Rally ya ilikuwa WRC?
Mamangu ya WRC, ya WRC ilikuwa 2000 nafikiri. Mamangu ni Mtanzania, wajomba zangu na familia kubwa huku kuliko, ndio Mbeya, ndio.
Kumbe ni hapa hapa nyumbani, okay. Wapi huko? Mbeya. Ah, kumbe Mnyakyusa wewe wa kutosha kabisa.
Ndio Nyakyusa, Tukuyu, ndio.
Kyela wapi? Tukuyu. Ah, okay.
So nilivyokuja hapa out of interest nikaenda AAT, Automobile Association, kakutana na
Zamani.
Arif Zamani na Minaz, ndio wakati huo walikuwa
Na walikuwa wanaendesha.
wanaendesha mashindano. Tukaongea, tukapendana sana na Minaz. Mpaka leo mi watoto wake Minaz wananiita mjomba.
Akina Shani.
Nimesimamia kwenye harusi ya mwanaye wa kike, mi ndio mjomba.
Ah, okay.
Kwa hiyo kaangalia, wakaniambia wanataka waanzishe rally ya kimataifa. Tukaongea sana, wakaniomba nirudi. Nikaenda holiday, nimerudi Uganda, wamenilazimisha nirudi. Baada ya kurudi ndio nikasaidia kuandaa mashindano. Wakaomba ushauri kutoka kwa Surinder Thatthi ambaye anaendesha chama cha magari ya mashindano Afrika. Akawaambia huyo mliyempata ndio hapo hapo is the right person, and that's what happened. Kwa hiyo Rally ya kwanza nimeiandaa, tumeenda Kisarawe nafikiri ilikuwa ya Kazimzumbwi and so on. Kabadilisha system, ilikuwa rally ya kwanza ya Tanzania kuwa na service park, rally ya kwanza wa Tanzania kuvaa helmet. Watu wamejifunza vitu vingi. Sana sana nachojivunia ni kwamba watu ambao ni wanafunzi wangu wa kwanza Tanzania ambao nimewafundisha kwenye time control walikuwepo Prab ambaye sasa hivi ni navigator wake Irfan, alikuwa Maisam ambaye sasa hivi yani yuko level yangu mimi.
Navigator Irfan. Navigator wa Mediwell.
Hata kwenye kutengeneza routes, watu wa kwanza nilioenda nao nilienda na mzee Satinda Bildi na mzee Athmani. So nafikiri wamejifunza wengi vingi kutoka kwangu, lakini na mimi pia nimejifunza mengi kutoka kwao.
Kwao.
So tukaenda hivyo. Mwaka uliofuata hawakufanikiwa kufanya rally, mwaka uliofuata tena wakafanya candidate rally wakafanikiwa, na Tanzania ikaanza hivyo hivyo, ndio mpaka imefikia leo. Naweza nikakwambia kwamba standard ya kuandaa mashindano Tanzania imepita ya Uganda, na hata klabu nyingine za Kenya ya Tanzania imepita. Kwa hiyo sasa hivi tuko standard ya kimataifa. Then baada ya hapo nimekaa, nilikuwa Mombasa, lakini kwa sababu Dar es Salaam karibu, nilikuwa nakuja rallies na nini. Nikaja kwenye kipindi kigumu sana kwenye rally mwaka Disemba nafikiri ilikuwa 2007 au 2008, nilikuwa na mnavigate Khalid Bakhresa, akapata ajali, tukapata ajali, amefariki. Mimi hata scratch.
Unakumbuka nini kwenye hili? Nini kilitokea pale?
Kwa kweli ilikuwa line mbaya kwenye barabara, watoto walikuwa wanavuka njia wawili, mmoja ameenda afu wa nyuma akamvuta kumrudisha. Line yetu ilikuwa kukaa kushoto, tumekaa kulia, tumepiga ham, tumetoka barabarani, tukakata nguzo ya umeme. Mengine yaliyofuata Mungu. Baada ya hapo nimehamia Tanzania permanently, nikaanza ku focus kwenye Africa Championship na Emmanuel Kato. Wakati huo huo nilikuwa na Pano Calavrias, kwa sababu katika wakati huo katika timu ya Stado walikuwepo Omar Ahmed, Shanto nani aliyekuwa ambaye naweza nikasema tulielewana sana naye alikuwa Pano, sababu wakati huo English yangu ilikuwa, I mean, Kiswahili changu kilikuwa kibaya.
Shanto, Pano. Ilikuwa hakiko sawa sawa, hakijanyoka.
Yes. So na Pano tulikuwa tunaweza kuongea vizuri, sio kwamba wale hawajui, wote wanajua, lakini yeye ndio alikuwa kwenye kufanya reki, kukagua barabara, yeye ndio alikuwa hodari kuliko wote. Na moja ya siri ya rally ni kukagua barabara, ujue kwamba hili shimo liko hapa na urefu wake ile shimo ni mita 2 au mita 3. Detail hiyo ndio cha msingi sana. Na yeye alikuwa kabla ya mimi kunavigate Pano alikuwa ana sifa ya kutokumaliza rally, anafurahisha watu. Alafu
Mchezo umeisha.
nilivyoanza kumnavigate miaka miwili nafikiri tumeshindwa kumaliza rally moja. Kwa hiyo hiyo nilikuwa kwa sababu ya reki, na yeye mwenyewe alikuwa committed kwa kufanya reki. Wengine walikuwa hawako committed kabisa, sana sana Saleh Barabu, kwa sababu Saleh Barabu ndio alikuwa na kipaji kuliko wao wote. Kesho rally, leo yeye ameenda kuwinda, anarudi anakaa navigator wake Maisam au nani mwingine, anaenda alafu anaendesha na anamaliza vizuri.
Anaendesha.
So tukaenda, ndio baadaye hapo ndio nikaanza ku navigate Daram, navigate rally, Shafin Khan, Sani Bildi wakati huo huo. So nilikuwa kila nikiwa na nafasi
Unaingia timu yoyote.
yeah, kwa sababu no, ni marafiki wote ni rafiki zangu. Actually ni vibaya kusema ni rafiki, ni familia. Sasa hivi tumekuwa kama familia.
Kwa hiyo ndio tukafikia hapo, na wakati huo huo tukawa tunaendelea na training yani ya motorsport. Watu binafsi tu wanakuja wanataka kufanya training sheria za motorsport. Mtu mmoja ambaye naye pia huwa ananiitaga mwalimu, lakini sasa hivi nafikiri naye amefikia standard hata ya juu kwangu mimi, Fahim Alu ni anaelewa sana kuandaa mashindano na Mguvi ambaye nimemention, na wao pia wameweza kuwaendeleza wengine, kama yupo sasa hivi Manvir Birdi ambaye ndio mdogo kuliko wote katika mashindano, ana miaka 21, 22, lakini sasa hivi ukimpa rally, yani kuandaa au kuendesha gari anaweza tena sana.
Anakuja vizuri, maana naona saizi ndio jaribu kutengenezewa nafasi, simamia hii, hata rally ya Iringa alisimamia yeye.
Aha, ya amewahi kuwa jaji wa mashindano kimataifa. Kwa hiyo
Yeah. Nilimwona Kenya kule alikuja kwenye Safari Rally.
katika vitu ambavyo naweza nikasema my biggest success kwenye mashindano ni kwamba kama mimi nilivyosaidia, sorry, nilivyosaidiwa na mimi nimeweza ile knowledge nimeweza
Ulivyosaidiwa na wewe umeweza kuipeleka kwa watu wengine. Kwenye swala la manavigata, ukiangalia manavigata ambao wako hapa Tanzania kwa both kwa wanawake na wanaume. Uganda najua wanawake wame advance, wako wengi zaidi kuliko Tanzania hapa wanahesabika, sio wako wawili watatu.
Ndio.
Upande huo wa navigation unaizungumziaje?
Navigators wa Tanzania, they lack professionalism. Unajua siwezi nikasema hawako vizuri, yani it's a mentality. Unajua sehemu nyingine, kitu cha kwanza huu mchezo ni mchezo wa watu wenye uwezo. Okay? Ukiwa hauna uwezo, kuna marehemu Sheikh Ameta alikuwaga Uganda akahamia Kenya enzi za Idi Amin. Alikuwa ameendesha magari, ameshinda Safari Rally, ameendesha World Championship events na mwisho akawa ndio kiongozi wa mashindano Afrika nzima. Alisema kwamba if you want to rally properly you must choose your parents carefully. Of course huwezi kumchagua mzazi wako. Ina maana kwamba hiki kipaji ili kiendelee lazima kiwe na hela.
Na hela
Mpira, mtoto hata ukimpa mpira kwa level ya chini, okay, baadaye lazima naye apate coaching. Lakini zipo system tayari za kumuendeleza, za kumgroom, kuna scouts wana sport na nini.
za kumgroom
Kwenye rally sio sana. Na wengi wetu ambao tumeendelea sana kwenye mashindano utajikuta kwamba baba zetu. Mfano mkubwa Tanzania hapa ni Dharam Pandya, ni kwa sababu ya Kirit Pandya, ni Randip Birdi kwa sababu ya Mzee Birdi, unaona.
Mzee Birdi,
Salim Haji kwa sababu ya Mustafa Haji, Jamil Khan kwa sababu ya ndio.
Mzee Haji, kina Jamil Khan kwa sababu ya Mzee Khan, halikadhalika kwingine.
Kwa hiyo wao walichagua, they chose their parents carefully. So mentality ya Tanzania ni ukitaka utokee out of nowhere kuingia ule mchezo, lazima uwe professional, kwa sababu unahitaji hela za kuendesha ule mchezo, na hizo hela sponsor ndio atakupa. Ila ili mpaka sponsor akupe hela, kitu cha kwanza ambacho sasa hivi tunashukuru sana ni kuwa na media nzuri, ambayo sasa hivi Azam TV kwa kweli tunashukuru. Pili, lazima uwe uoneshe results, uwe unatengeneza reports, uwe professional, uwe na system. Okay? Sport yoyote is a discipline, iwe kucheza snooker, iwe kufanya nini, lazima kuwe kuna discipline. Discipline inaanza na wewe mwenyewe. Sasa manavigeta wa hapa, madereva, mafundi, kila mtu anauchukulia huu kama mchezo. Hata neno kwa Kiswahili ni mchezo. Okay? It's a game. Hawaichukuli kama sport. And that
Yani kuiongezea professionalism.
professionalism hamna. That's the first problem. Professionalism inaanza na timekeeping. Motorsport is about time. Okay? Zamani tulikuwa tunashinda kwa dakika, sasa hivi tunashinda kwa sekunde. It's about time. Unakuta manavigeta wengine hawana saa za mkononi. Mi always nakuaga na saa mbili wakati wa rally, kwa sababu moja ikifa tutahesabuje time.
Anakuja na kuomba saa. Naona. Of course it's a sport unampa, lakini already professionalism ikiwa ni sawa imeharibika, that's a different thing. Dharura inatokea. Saa ni kitu kingine. Kalamu. Mtu hana kalamu, ameenda kukagua barabara, amesahau kitabu au kalamu hana, au kabeba kalamu moja tu. Hiyo kalamu ikiharibika utafanyaje? Au haina raba na nini? Ni vitu vidogo sana ambavyo havihitaji gharama, na manavigeta wengi hapa it's fun.
Vidogo vidogo sana. Mtu sanaomba bana, mimi nataka nije nisome bana, mtu anaibuka siku hiyo hiyo, siku mbili ana twenzetu reki wanacheza. Yaani kujiandaa kule kwamba mimi ni navigator na nafasi yangu ni nini kwa dereva.
Ndio hamna, sababu navigator ndio anaendesha gari. Kwa hiyo mimi navyoona kwamba Watanzania wakiweza kuongeza professionalism yao, yani watanizidi hata mimi level niliyoifikia.
Kuna hii ya kwamba dereva ndio mwenye gari na ndio gharama kubwa zinatoka kwake, lakini navigator yeye anasubiria labda atakuja wiki moja tu ya mwisho, ajui gari ikoje, ajui gari na nini.
Ndio.
Yeye anachojua ni kwenda kuchukua document, kwenda reki, amalize hapo, kazi yake imekwisha. Hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa ifanyike.
Hapana, unajua ni kama vile kwenye ndoa au kuendesha nyumba au kwenye kampuni. Kampuni inakuwa ina mkurugenzi alafu inakuwa ina mhasibu. Wote wana kazi zao, tena ni kubwa. Kwenye kampuni nyingi ambazo ni ndogo, kwa hiyo tuseme kama rally team ni ndogo, kwenye kampuni mhasibu unajikuta anachukua hata kazi ya umeneja. Inabidi ya manage mishahara, hela haijafika kwa muda and so on. Na kazi ya navigator ndio hivyo. A navigator in a team ni manager, yeye ndio mama wa team. Watu wanagombana, mara hawajaelewana au nini, yeye ndio anasuluhisha. Fundi anataka kujua, bwana, tunaenda wapi, tunahitaji mafuta kiasi gani, na tukifika hiyo sehemu tutalala wapi. Hizo zote ni kazi za navigator, kwa sababu driver hajui mnakoenda. Driver wengine hata ukimwambia kushoto anaenda kulia, ndio ilivyo, kwa sababu yeye focus yake ni kutafuta hela. Okay? So navigator ndio anasema okay, tubebe mafuta kiasi fulani, tunahitaji matairi kiasi fulani. Ndio driver ana hela, lakini hajui matairi ambaye anaenda kutumia, kwa sababu rali ni ndefu, tutahitaji matairi 8 na spare 2, au rali ni fupi, tunahitaji matairi 5 au 6.
Matumizi
Hizo zote ni kazi za navigator.
na aina gani ya matairi vile vile, sio?
Na aina gani ya matairi na hali ya hewa itakuwaje siku hiyo, kwa sababu sasa hivi kutabiri hewa sio kama zamani, babu zetu anakuambia leo itakuwa yeah.
Anaambia leo mvua itanyesha, leo joto kali.
So ni vitu vidogo ambavyo ni vya muhimu sana. Management, navigator ni management. Then pia washabiki wa rali, umeenda umekagua barabara, hawaendi kumuuliza driver, bwana tunaenda wapi? Navigator unatengeneza group yako ya WhatsApp, unaonyesha GPS locations, twende huku huku huku, hapa mkituangalia hapa mtaenjoy. Sponsor pia kumwandalia na nini, yani ni vitu ambavyo vinahitaji muda tu na havihitaji hela wala nini, just kuandaa. Kwa hiyo sio kuandika tu notes, kwa sababu barabara ni hiyo hiyo, barabara ni sawa kwa kila mtu. Kuna kingine kuzoeana. Kwa mfano Awadh, sasa hivi Awadh ambaye ni navigator wake Kirit, tunamtaniaga kwamba tunamuita, sorry ni Daram, tunamuita Awadh Pandia kwa sababu Awadh anajua kabisa kwamba akitaka Daram aende faster, hamwambii faster, anamwambia Javad, Javad, anaongea kabisa Kihindu.
Daram.
Naona mimi imebidi nijifunze Kiswahili fasaha ili niweze kuongea vitu na Kihindi pia, maneno mengine nayajua, ili unajua kuna lugha ambayo unaongea lakini kuna lugha ambayo unafikiria. Kwa mfano mimi I think in English. Kwa hiyo inabidi kila nikiongea nawe na kutafsiria, na tafsiri mwenyewe alafu ndio yeah.
Unaifikisha.
So inabidi ujue driver ni lugha gani ambayo nafikiria.
Anaelewa kwa haraka zaidi.
Anaelewa, aha, yani the first language anaijua, anaelewa kwa haraka, ndio hiyo utaongea. Unaona, hata nikiwa na driver Mganda nitaongea Kiganda tu. Lakini kuna driver kama Desh amekulia Uingereza, kwa hiyo inabidi niongee Kiingereza.
Ongea Kiingereza.
So hivyo vitu lazima
Lazima usome hizo alama za nyakati.
navigator avijue. Yeah.
Niko na Moses Matovu bwana, story ni nyingi sana. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuwa tunamalizia malizia. Ni habari nzuri tu ambazo tunaweza kuzifahamu. Manavigator nafikiri mmeweza kupata somo zuri kutoka kwake. Usiondoke hapo ulipo, endelea kuwa nasi hapa ili uweze kujua mengi zaidi kutoka kwa Moses Matovu.
My name is Monica Limo, Navigator, Jua Kali Rally Team. Usikose kuangalia Racing Show na Captain Maluwe.
Lakini hebu tuje kuangalia sasa technical kwenye haya magari. Nimekusikia unajaribu kuyaangalia magari, sijui unafanya settings, unafanya nini. Technical umebobea kwenye nini zaidi?
Technical experience yangu ni kwamba kila dereva anataka gari yake ikimbie zaidi, na kwenye gari kukimbia zaidi anataka gari iwe ina power, iwe ina nguvu zaidi kwenye engine. Na wengi wao hata wanavyo budget hela na nini, wanaongeza nguvu tu kwenye engine. Na mimi zamani nilikuwa nafikiria hivyo hivyo mpaka mwaka 2009 nimefanikiwa kuanza kupata training Ulaya. 2010 nimeshinda, mimi na mwenzangu Peter Hosi wa Kenya tumeshinda prize ya milioni ya dola moja, $1 million kwa ajili ya kupata mafunzo ya kimataifa. Na kitu cha kwanza nilichojifundisha kule ni kwamba gari ya mashindano sio jinsi inavyokimbia, ni jinsi unavyofunga breki na unavyochukua kona. Gari itakimbia 213, 230 kilomita per hour kwenye barabara ya rough road, lakini ukiwa huna breki nzuri itabidi uanze kubreki mapema au hujui jinsi ya kuzitumia. Hazina ABS. Umewahi kuendesha gari ikiwa ABS hamna, ukifikiri ukifunga breki matairi yana lock. Na unavyochukua kona shock up zinavyo, yani au aya, exactly. Na balance ya gari, Subaru ina balance nzuri na suspension ya tofauti, MacPherson struts, hivyo ina balance ya ina, nyuma ina multi-link suspension. Kwa hiyo balance ya hivyo hivyo kidogo mbele ukikata kona inakuwa kama vile haitaki kukata, lakini kuna jinsi ya kuiendesha ili ikate. Wakati Subaru yani kuitupatupa hata kwenye rough na nini, unakwenda tu unafumua kila kitu. Kwa hiyo kila gari ina strength, ina weakness. Lakini pia ili kitu cha kwanza ni kubrake. Kwa hiyo ni kujifunza jinsi ya kubrake au kubadilisha gari iwe ina brake vizuri. Lakini pili, ili gari driver aweze kuendesha gari kwa mwendo kasi, inabidi aizoee gari, awe comfortable. Yaani siri ya kuendesha gari ya mashindano ya kwanza ni comfort ya driver. Ile nimekuambia kuhusu braking na nini ni ile jinsi ya kutumia gari, lakini na wewe driver, na wewe mwenyewe lazima uwe comfortable. So kuna vitu ambavyo inabidi ubadilishe kwenye gari ili driver awe comfortable, au driver inabidi lazima abadilike. Okay? Kwa mfano, ukitaka driver awe comfortable inabidi gari iwe hairukiruki sana au inafanya kila kitu anavyotaka yeye. Okay? Lakini kuna wakati kwa mfano unaweza ukawa unaendesha hivyo, unakata kona, gari haitaki kukata vile unavyotaka. Unaweza ukaifanya mbele ikawa soft kidogo, nyuma ukainyanyua ikawa ngumu kidogo, hiyo ni suspension. Ukabadilisha map ya diff, ukabadilisha zile cluster za diff ndani, diff ikawa ina lock sana au high lock. Ni vitu vingi. Hata kuna vitu vingine vidogo kama jinsi unavyokaa ndani ya gari, kwa sababu huwezi kukaa ndani ya gari umekaa hivi ukawa unakimbia, au huwezi ukakaa na steering hivi ukawa unakimbia.
Kwa hiyo pia Sitting position na nini, hivi ni vitu ambavyo mainjinia wanakufundisha.
Setting pia.
Kwa hiyo ukisha, yani ni pangu mimi nilivyoenda kwenye hii training, hizo trainings, nimefocus sana kwenye jinsi ya kumfanya driver awe comfortable ndani ya gari.
Naitwa Kelvin Taylor, niko kwenye Jua Kali Rally Team na ni mkazi wa Morogoro. Naangalia Azam Racing Show. Je, wewe?
Turudi hapo, madereva wetu wako tayari kufata hayo?
Baadhi ndio,
Wengine mnasuguana,
wengine wanasuguana. Kwa hiyo na mkisuguana basi, kwa sababu mi najijua kazi yangu.
unaona haya bwana, kwa advice tufanye moja mbili, unaona uwezi fine, twende vile ambavyo unaona, lakini turudi, umecheza na madereva wengi,
Ndio. Ndio.
hawa top drivers kwa sasa hivi, umeshakwisha cheza nao, umeshacheza na Jamil, umerudi ukacheza tena na Ahmed Well, na umecheza saizi unacheza na Raj. Utatuambia driving skills zao zikoje?
The most complete driver ni Jamil Khan. Ingawa kuna kipindi tumefika tumeachana na nini, lakini he is the most complete driver kwa sababu Jamil alianza kama fundi gereji ya baba yake. Jamil mimi nakumbuka naenda kumuona kumsalimia babake, namuona Jamil mtoto mdogo yuko chini ya gari anachezea, anafanya ufundi na nini. Akaja akaendesha gari. No, akaja akawa navigator wa baba yake.
Akasoma ramani
Amekuwa hata navigator wa Khalid Bakhresa na dereva mengine, ndiye akaja akawa dereva. Kwa hiyo anaijua gari ndani ya engine, upande wa navigator nini. Kwa hiyo ukimsomea note anaelewa. Na pia katika driver wote ambao nimekuwa nao, yeye ndio ananipa input zaidi ya nini anataka nibadilishe kwenye notes. Okay? Na Jamil anajua, anafuatilia sana hivi vitu na anajua yeye katika wote ndio anajua kutumia left foot braking. Ni technique moja ya kufanya gari iingie vizuri kwenye kona. Unatumia huku mguu unakanyaga na brake unakanyaga kidogo.
kwenye accelerator
Msijaribu kufanya nyumbani na gari za kawaida, ni gari ya tofauti, lakini anajua kuitumia kuliko mtu yoyote hapa Tanzania, so imemsaidia. Then wa pili ambaye yuko karibu sana na Jamil Khan ni Randip Birdi Sani. Sani naye pia imebidi ajifunze left foot braking, kaanza kujifunza alivyopata hii gari Evo 9. Kabla ya hapo alikuwa hajui, na hata tulivyokuwa tunaiongelea
alikuwa haelewi kabisa,
alikuwa haelewi kabisa, lakini unaona kwamba alivyojifunza tu pace yake imekuwa tofauti kabisa, na kwenye notes yuko makini sana. Kwenye fitness naona siku hizi anajitahidi, alikuwa hajitahidi lakini sasa hivi anajitahidi. Then Pano Calabria CA Pano, tulikuwa tuna strategy moja, anasema mi bwana nataka ku have fun. Ndio mimi na miaka 60 nao utaniambia nini, nimefanya kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni tofauti, siwezi nikamrate, alikuwa just a natural. Daram naye pia yuko technical sana. Problem yake Daram zamani ilikuwa kwa sababu yuko technical, ni engineer kabisa na amefanya kazi ya uengineer UK, amesomea na yuko Toyota na nini. Alikuwa anafikiria sana kwenye engineering side kiasi ya kwamba haendeshi gari inavyotakiwa. Alivyobadilika, yani akawa ana complete the package, naweza nikamrate sawa na Sani. Bado Jamil yuko juu, yuko top. Shafin Khan alikuwa anapenda tu kuendesha, anaendesha rali za Arusha akiwa na muda, yuko busy sana, hana muda wa kufanya reki, lakini angepata muda wa kuendesha gari kwa sababu sijui mtu anaipenda rali kama Shafin Khan. He's a perfectionist. Sema muda hana na anajua.
hana muda.
Then akaja ndio Ahmed. Tanzania hapa hamna mtu ana natural talent ya kuendesha gari kama Ahmed. Yani ile natural.
Sababu ninavyojua Ahmed ameanza kuendesha gari ana miaka 8 porini. Anapenda sana kuwinda na ni moja ya kazi yake. Kipaji kipo. Gari zote ambazo ameziendesha za porini, Land Cruiser, pickup na nini ni rear wheel drive. Kwa hiyo hiyo driving style yake ni na imani kwamba pamoja na kwamba alikuwa hapush sana gari this ARC, akifanya driving, angefanya driving style yake ikawa neat, clean, angeendana na Manvir Baryan 100%. Ile gari tumeiendesha, tumeitest na nini, gari yake hamna gari ambayo ina nguvu au mbio kuliko hiyo gari.
Hata Skoda igusi pale.
Yeye tu. Uzuri wake ni anajua. Unajua kuna mtu mwingine unamwambia kitu anakwambia hapana, haiwezekani, lakini yeye mwenyewe anajua. Lakini anakwambia bado I'm having fun. Okay? So akifika kipindi ya to stop having fun, mimi namwambia bwana, mambo ya fun ukiwa umeweka investment kama hiyo hapana, lakini anasema I'm still enjoying myself. Akiweza kuvuka hicho kipindi cha having fun, akaendesha inavyotakiwa, he has the complete package, funding na nini.
Kwa madereva ambao umesha navigate, ulikuwa unajaribu kuwashawishi, hebu tuendeni tukafanye training, let's practice, let's practice.
Always. That's the first thing. That's the first thing. Na katika wote mtu ambaye Jamila alijitahidi sana, na sasa hivi mtu ambaye amejitahidi sana kwenye training ni Raj. Na advantage nilionayo with Raj ni Raj talent anayo tayari, ni product ya DMS sprints training na nini. Alafu Raj ni kama sponge, yani ukimwagia sponge ukimwagia maji na nyonya tu. Kwa hiyo knowledge yote ambayo tunaipata mwaka jana alikuwa yote anaichukua tu. Mwaka huu amefika level sasa anaelewa. Kwa hiyo vitu vingine anabisha, anasema hapana, hiki nataka hivi kwa sababu ya hivi. Kwa hiyo yani level knowledge yake na ya kwangu sasa hivi iko sawa. Yani tunaweza tukadebate tukasema no, labda hili shimo tupite kushoto. Akasema hapana, tupite kule. Akasema hapana, nikipita kushoto sababu nimetokea kona hivi nje nitapita haraka zaidi. Anaelewa. So na navyoona kwamba kwa Raj sio kwa sababu ni navigate sasa hivi, lakini ataendelea kuongeza his pace.
Mkikaa kwenye magari mshavutana, ni madereva ngapi mshavutana, yani ile mpaka inafika mahali mnafika service park mnaangaliana hivi, some mistakes zimefanyika na nini na nini.
Ndio inatokea. Yeah, ni kutukanana, kugombana na nini, lakini hivi vitu ni kama ndoa, vinabaki ndani ya gari. Na mara nyingi mimi vikitoka nje ya gari, that's it for me, sitaki tena, kwa sababu nakuwa nimeweka maisha yangu ndani ya mikono ya dereva, na dereva sana sana ndio kaweka maisha yake kwenye mikono yangu, sababu anaingia kona hajui kuna nini, ila tu kile nilichomwambia kwamba hii kona ni ya kushoto, lakini kaa upande kidogo kulia, afu mwisho wa kona ingia ndani kwa sababu kuna korongo kulia. Hajui, ananiamini. Kwa hiyo ugomvi unakuwepo, unabaki ndani ya gari.
Kitu gani unakikumbuka zaidi katika career yako?
Mara yangu ya kwanza nilivyokaa kwenye gari, ndio section ya kwanza tunaanza, ilikuwa Namugongo karibu na Uganda Martyrs University. Section ya kwanza tunaanza, nahesabiwa 5 4 3 2 1 go, mimi ndio car number 1 on the road. Mara yangu ya kwanza kwenye rally. Hiyo hiyo rally mistake yangu niliyoifanya. Ajali, kuna ajali moja tumepinduka, sijui tulikuwa tunafanya speed gani, lakini gari tumepiga tuta, gari imeruka hewani, tumeingia ndani ya gorofa, tumepitia ndani ya paa, tumeingia through, yani gari imeingia, watu wamekuja huko wametafuta gari imepinduka, wanasema hamna gari, wanakuta tairi moja huko nyingine kule ng'ambo, afu gari hawaioni, iko ndani, imeingia ndani ya nyumba.
Hamna gari. Ukiwa na Kato au ukiwa na nani?
Na Moses Lumala.
Na Moses, okay.
Yeah. WRC yangu ya kwanza tulivyoshinda
Wewe ulikuwa unacheza na WRC yako ya kwanza unacheza na nani?
Peter Hosi.
Peter Osi, okay.
Khalid Baresa alivyofariki, Mara ya kwanza kukaa na Colin McRae wakati tunaenda testing, ile nilivyokuhadisia nilivyomsaidia na engine ya Subaru. Wakaniambia tutakupa engine mpya nini, nikamwambia sawa, lakini mimi nataka nikae na wewe tu.
Na wewe hapo.
Yeah, nilipata hiyo nafasi.
Katika ajali ambayo uliipata ile ya Zanzibar ilikuondoa katika mchezo kwa kipindi fulani, labda ilikudisturb kwenye career yako?
Ilikuwa ni December, January au February nikapata ofa kutoka kwa Emmanuel Kato. Kaniambia bwana, nataka uninavigate. Nikaambia, nikajifikiria, nikaongea na mke wangu, nikaambia nafikiri nataka niende tena, lakini nikikaa kwenye gari nikijisikia siwezi nitaacha. Na pia nikampa Emmanuel condition kwamba nataka gari ya aina fulani, kwa sababu zile gari tulizozipata ndio zilikuwa the best at the time, lakini roll cage ilikuwa sio nzuri. Zilikuwa sababu tu, Mwenyezi Mungu tunaamini ukiwa kidogo ilikuwepo, so nilikuwa sijiamini, nasema kwa nini imetokea hivi, you know?
Ulikuwa bado na ile tension ile,
Sababu sisi ndio tulikuwa peke yetu tunavaa helmet, tunavaa hands, wakati huo watu hamna overalls, watu wote walikuwa hawavai overalls, sisi ndio, yani kila kitu fireproof, yani tulikuwa proper, the best car, the best everything.
ulikuwa proper.
Sasa nikawa nasema hata ukiwa una the best inaweza ikatokea. Na nafikiri baada ya hapo ndio nimekuwa serious zaidi na rally.
Gari gani una enjoy zaidi ukikaa pembeni hapo unasoma, uko very comfortable, unasema hii ndo gari ambayo mimi I feel?
Ford Fiesta R5.
R5.
Yeah, haina mfano.
You wish, una wish siku moja usha navigate
No, nimefanya tests mbili na Tapio ya in Kenya.
na Tapio?
Ilikuwaga ya Manville Bariana alikuwa nayo kabla hajapata Skoda. Skoda sijawahi kukaa. Kwa hiyo tumeenda wakati tuna test na nini, nenda naye siku mbili. Haina mfano, haisikii shimo, kana engine kadogo kama ka Skoda, CC 1600 tu, lakini inachomoka. Na hiyo yote sawa, lakini unavofunga brake. Hizi gari za kawaida, gari zetu wote ya Ahmed, za Jamil, nani, Sani, ni karibia ni tani 1.5 uzito. Zile gari za R5 ni tani 1 na kilo 200. Na yani ina mifuko iko light sana, mifuko 6 ya cement lighter.
Iko light sana.
Kona iko pa, yani hii ya Group N kona ikiwa bado mita 200 unaanza kubreak ukiwa unatoka na speed ya juu sana. Inachukua kama mita 80 kufika dead stop. R5 bado mita 60, mita 70 kabla ya kona. Ukifunga brake ni inasimama hapo hapo. Sema ile feeling yani mpaka unakuwa unataka kutoka ndani ya kiti, yani inavyofunga. Ya Group N haiwezi, lazima utapitiliza.
Kwa wewe Ford Fiesta R5 ndio your best yani.
Ndio katika gari ambazo nimeya
Dereva gani labda una wish kwa hapa Tanzania siku moja ukae pembeni?
kwa sasa hivi na Raj is very good now and Raj has a lot of potential. Ningependa Raj awe na gari nzuri zaidi, budget ikikubali. Lakini labda mwingine ambaye mi nimekuja kumheshimu sana ni Gerald Miller, kwa sababu kwa uzee wote huo na anaumwaga, unajua ni mgonjwa wa mifupa wa wazee, lakini anaendesha gari. Ningependa kujua na nahisi najua siri yake ilipo. Anatumia mkono wa kushoto, anaendesha gari ya right hand drive, inasaidia mkono gani unaotumia. Ana memory nzuri sana na line zake kwenye kona na nini, yeye hapotezi muda, anaendesha tu yani vizuri, hatupi gari wala nini. Lakini ningependa nijue zaidi.
Labda mwisho kabisa, labda kitu gani ambacho ungependa kuambia watu wa rally?
Yes, gari iko kwenye damu ya kila mtu, ila mchezo Tanzania watu wanahisi kwamba ni mchezo wa watu fulani, kwamba watu wenye uwezo, watu wenye rangi yani nyeupe, ambayo sio, kwa sababu naweza nikawaambia katika toka nihamia hapa Tanzania, mi familia yangu yote ni Wahindi, Waarabu, Kwa sababu nimewajua, nimewakuta kwenye rally na hiyo ndio familia yangu. Kwa hiyo kujiunga kwenye huu mchezo sasa hivi umekuwa ni rahisi zaidi. Kuna chama cha mashindano Automobile Association of Tanzania kiko Upanga, kuna Facebook pages, hata kuna just kuja tu kwenye mashindano ukaja ukaangalia, mtu yoyote utakayemkuta ukimuuliza lazima atakusaidia.
Darasa lako lile limeishia vipi?
Sasa hivi nilikuwa na students wawili wamefanya kwenye route opener hii rally iliyoisha, na wawili wamenavigate, bado hawaja graduate, kwa hiyo siwezi nikawaambia ni nani. Na rally inayokuja pia watakuwepo tena, na nitakuwa na students kama watatu hivi watakuwa wana navigate, mmoja atakuwa mara yake ya kwanza. Kwa hiyo nategemea by the time tunafika Morogoro Rally watakuwa wame graduate, tutafanya sherehe na nini. Hii idea ya shule ya Navigator ilikuwa idea ya Raj, ndio ameipush sana kwenye Subaru Fans of Tanzania. Raj Dira ameipush. Mwalimu ni mimi, Mahmoud Jafar, Sanju Pandia na wengine huwa wanakuwepo like supervisors, Manmeet nani wapo tunashirikiana. Of course wapo vijana ambao sasa hivi kwa mfano kama David Matete, mimi ananifurahisha sana kwa sababu yeye anapenda sana mchezo. Kwa hiyo kila kitu anataka, yani ninavyomuona yeye najiona mimi nilivyokuwa. Yani anapenda ajue kila kitu. So tunategemea kwamba in the near future in Tanzania watakuwepo watu kama sisi, na ndio lengo letu. Tunavyozidi kuwa wengi, competition inaongezeka.
Mwisho unawaambiaje wakina Monica Limo, manavigata ambao bado hawajaonyesha ile nia kuongeza ile motivations, wanataka kuja kujifunza?
Actually kila mtu anaonesha nia. Sema wengine wanakuwa waoga kutaka, yani mwingine kwa sababu anakuwa amefika level anaona uoga wa kuja kujulisha kwamba hiki kitu hajui wakati hajui. Naona sisi tulikuwa hatukuwa waoga. Wewe unauliza tu, hata swali likiwa la kijinga wakikucheka, lakini kuna kitu utajifunza. Mfano kabla hii rally ya Rwanda tumejifunza kwamba Ushila Gomes ambaye alikuwa anaongoza rally alikuwa hajui kutumia saa ya rally, alikuwa hajawahi hata kuijua kwamba ipo, lakini aliuliza na akajifunza hicho kitu. Kwa hiyo hata hao wenzetu wengine kama Monica Limo, yani naye ni sponge, yeye kila kitu anataka ajue. Lakini wapo wengine ambao sisi tunawakaribisha, kila mtu tunamkaribisha, hata wewe karibu.
Shukrani sana Moses.
Thank you.
Nafikiri bado mastori haya hayajaweza kuisha, lakini tutakuja kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na mchezo huu wa mbio za magari. Tunataka kuja kubezi zaidi kwenye hii masuala ya navigation zaidi kwa undani zaidi. Tutakuja kukaa na manavigator wengine ili tuweze kupata mambo mengi mazuri. Yote haya unayapata katika Racing Show. Nikushukuru sana Moses kwa kile ambacho umeweza kutupatia.
Thank you.
Asante sana, nishukuru sana timu yangu ambayo iko hapa kwa ajili ya kukuletea Ngali Saidi, lakini vile pia nimshukuru sana my editor Jackson Lupanda. Tuendelee kuangalia Racing Show na vipindi vingine ambavyo vinaendelea kwa sasa. Ciao.